Watu wana hallucination hivi, unajua watu wana hallucination nyingi sana.
Nilimwona simba. Simba akanichukua nikapanda juu ya simba.
Mi no. Actually, ngoja niwachekeshe kitu. Yesu alikufa, eh? Si unajua hiyo? Akakaa siku ngapi kaburini? Siku 3. Alipofufuka alisema mambo gani aliyokutana nayo kule?
Hakusema chochote.
Alijawa chochote. Kuna watu wanazimia siku moja, masaa mawili, anakuja na kitabu lizima. Alafu mambo yote hayahusiani na Biblia. Ni mambo mapya. Yesu alipokuja akafungua Agano la Kale, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa nini hao wakifufuka wanatuambia, wanatupa extra biblical material? That's false.
Na vision tofauti.
Na vision tofauti tofauti. Actually nimegundua watu waliofufuka waliosema walienda mbinguni, picture ya mbinguni hazifanani. Kila mtu anakuja na version yake.
Eh.
25 books, kila mtu anasema mbingu. Kuna wengine kuna mageti, kuna wengine kuna samaki, kuna wengine wanaweza wengine walisema, mmoja alisema mbinguni ni parefu sana.
Na dhahabu na
Yani kuna mwingine akasema kuna majengo marefu, mwingine amesema Yesu mwingine anasema kuna nyumba zinajengwa kule, au kwenye nyumba zinazojengwa kuna wengine zimefika lenta, kuna wengine ambao hamjamtoi zaka, hizo nyumba, viwanja vijanunuliwa na Yesu.
Kwa hela zetu zinatumika kujenga kule.
Lakini unayempa ni apostle. Akila Yesu ajenga kule.
Yesu anajenga.
Sawa. Sawa. Unaona eh? Okay. Ukitaka actually one of the thing you never listen. Mtu aliyesema ametoka kuzimu alafu akupe ujumbe. That's not something. Kwa sababu hakuna mitume Paulo alisema hivi, alichukuliwa katika maono. He never explained aliona nini. Alisema nilikuwa katika roho, lakini akasema no, no, no. Alikuwa anawaprovia mitume kama hata mimi I had vision, I had visitation, but I never preached that. Okay. That's another thing. Unakumbuka mfano wa Lazaro na tajiri? Unaona kilichotokea? Tajiri na Lazaro wote walikufa. Alafu tajiri kwenye ile mfano, hii ni parable, sio kama ni live event, hiyo ni parable. Ni vizuri kujua kama kitu ni parable kabla ya kutumia kama real story. Kwa kuna tafsiri yake. Tuache tafsiri, tuangalie maneno ambayo Ibrahim alimjibu tajiri. Tajiri akamwambiaje? Mtume Lazaro aende ulimwenguni, awaambie ndugu zangu mambo ya kufanya ili wasije huku nilipo. Sawa? Sawa? Tuko sawa eh? Tuseme alikuwa kuzimu. Sawa. Alafu akaambiwaje na Ibrahim? Hata akitoka mtu kutoka huku akaenda kule awaambie, hawataamini na kuokoka. Wanatakiwa kufanya kule duniani kuna Musa na manabii. Okay. Yesu alitoa mfano wakati gani? Wakati yeye yuko duniani. Musa manabii, Musa alikuwepo duniani wakati Yesu yuko duniani? Hapana. Na manabii walikuwepo kina Isaya na nini? Hapana. Kwa alikuwa anarifaa nini?
Anarifaa vitabu.
Anarifaa vitabu. Kwa akasema wasipokaa kwenye written word, hata mtu akifuka na mapembe atoke na mandevu huku amesema nilikuwa na kucha zimefika hapa, anasema hawataokoka. Kwa hiyo habari za kutoka kuzimu huwa haziokoi. Kwa hiyo the written word is the source of the message that saves. Kwa hiyo akasema wasikilize nini? Musa na manabii. Kwa hiyo ni wasome vitabu vya Torati vya Musa, na kwa sababu ndio walikuwa wanatumia kufundisha salvation that time. Leo tungesemaje? Wabaki na Biblia. Sasa wakija hawafundishi Biblia, tupa nje. Mimi mtu akija kanisani aseme na maono, anakaa kwenye darasa la waongofu wapya, anafundishwa. Akitoka akisema nilikuwa kwenye chama cha wachawi, nimekuja kuokoka, anakaa, hapewi hata mic hata siku hii moja, kwa sababu hataki kujua mambo kuzimu wanafanya, nataka kujua mambo Mungu akafanya duniani. Why do we want to focus on what the devil doing while we don't know what God is doing? Are we going there? No. Why should we learn about that? Umeelewa essence? Kwa ndo maana Wakristo wengi wamepigwa chenga. Wakristo wengi leo wanaomba saa 9 usiku, sio kwa sababu maandiko yanasema. Kwa sababu kuna mtu mmoja alitoka alisema ametoka kuzimu, alikuwa mkuu wa wachawi, alafu akaja akasema mnapoomba saa 9 ndo mnatuchoma. Tukaacha usingizi wetu mnono, muda mzuri usingizi mnono ni saa 9.
Na usipoomba saa 9 ndo unafanikiwa na
Ukiomba
Lango.
unaona saa 9 ndo muda mzuri wa kulala.
Na ndio maana wengine Wakristo wengi wanalala makazini huko, wanaharibu kazi zao kwa sababu saa 9 wanakuwa macho, wakati the prime time ya usingizi.
Wafanya kazi wengi ambao nilikuwa nafanya walikuwa naanza kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Umeona matatizo yao kwenye kazi?
Wakifika kazini
Are they struggling kazini? Kwa nini wasiombe saa 4? Kwa sababu it's the same God they are praying, they are releasing the same power in prayer.
Wanasema eti ndo Mungu anasikilizwa muda huu.
No, ni mahubiri ya mashetani. They listen to people waliotoka wapi? Kuzimu. I can tell you the names. The devil cannot tell you what is right. Yeye ni baba uongo. Unaandika kutafuta kweli. Ni sawa na wale watu wanasikiliza mapepo. Nani amekutuma? Ili utafute nini? Biblia inasema cast the devils, cast demons. It did not say ask them where they came from. Kwa mimi simpi mtu mic anayeongea kama ni pepo. Simpi mic kanisani mtu ambaye anasema ametoka kuzimu, alikuwa mkuu wa wachawi, au ameokoka jana, au ana ushuhuda namna alivyookoka. You don't need that. You don't need that. Ukija kaa kwanza darasani, kwa sababu utakachosema unasema out of ignorance. Unajua kuna wakati zamani hata wageni wakija kanisani nilikuwa nawapa mic. Watu wanaongea pumba, watu wanaanza kucheka. Nikawaonea huruma. Kwa sasa hivi ukija kanisani kwetu naambia simama tu wageni utusalimie. Kusalimia tu unasema punga mkono. Hataki hata kusikia useme mchichi. So you can speak a nonsense.
Wanaongea pumba.
Pumba na itaka IPPS, International Pumba Producers and Suppliers. Wataongea ujinga kwa sababu they don't have doctrine. Unaanza kumpa mtu mandate ya kuongea na watu when he is a minister. Amekuwa trained systematically. Anajua wokovu ni nini, anajua haki ni nini, anajua unapatikanaje, anajua uhakika uko wapi. Akianza kuongea na make sense. Lakini mtu ambaye jana alikuwa mkuu wa wachawi, leo anatushuhudia, yani mkiomba saa 9 tunaungua, tunaungua. And because it's inspired by the devil, you'll even find the feeling as my God is in control. God is not in control. Unapambana na wachawi. Biblia haisemi tupambane na wachawi. Baada ya kuombea ukuaji wa kiroho, unapambana na wachawi. Na wale wanapambana na wachawi ndio hao wanateswa na wachawi.
Mmoja alisema kwamba eti angels hawezi kumtokea mtu, anatokeaje wewe huo ambao unakula kuku?
Eh?
Unataka kusema nini?
Angels?
Amtokee mfano kama wewe.
Eh.
Hawezi kumtokea mtu kama wewe, mtu ambao unaokula kuku.
Kula kuku ni kufanyaje?
Yaani wewe mtu ambao unaokula kuku, angels hawezi kumtokea. Yaani angel hawezi kumtokea mtu yoyote duniani.
Anamtokea nani?
Hamtokei mtu yoyote.
Angels.
Angels.
Kornelio ni nani sasa? Sio mtu.
Ndio alivyosema hivyo.
Sasa hata haiwezi ku make sense kwa sababu Biblia ina discard immediately. Yeah, kwa sababu angels appear, aliapia kwa mke wa babake Samson, aliapia kwa Ibrahim, aliapia kwa Isaka, aliapia kwa Yakobo, aliapia kwa Kornelio, aliapia kwa Yusufu, aliapia kwa Mariamu. Haiwezi ku make sense. Aliapia kwa waamini na wasioamini. So haiwezi ku make sense.
Anasema kwa sasa hivi kwa
Kwa sasa hivi kuna shida gani? Kwamba kuku sasa hivi ndo wabaya au?
sasa hivi karne sasa hivi yani hawezi kumtokea binadamu.
No, visions are still very valid. Visions zinatokea. Visions zinatokea. Kwa hiyo hamna kusema angel sasa hivi hatokei watu. Kama ameacha kutokewa, aangalie kwa nini hatokewi. Kama hana maono aangalie aseme you can't create a doctor. Hakuna sehemu Biblia inasema angels kuna wakati malaika hatatokea watu. No, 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 no. A ministry of angels is a continuous activity. Kwenye Waebrania 1:14 anasemaje? Je, hao si roho, si ndio? Waliotumwa kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu. Umeokoka? Yes. Angels wana encamp. Kwenye Zaburi anasemaje? Malaika wa Bwana encamp, wanafanya kituo wakiwazunguka wamchao actually na kuwaokoa. Kwa kuna mazingira ambao angels actually ni kama Tanzania ina JWT, JWTZ, ina polisi, askari, ina mgambo kwa ajili ya kutulinda. Specifically in the kingdom of God tuna spiritual defense ambayo ni angels. Sasa activity ya angel kama imecease, maana yake we don't have protection anymore, which is not true. Tumeepushwa na vitu vingi kwa sababu malaika wako kazini. Kuna ajali nyingi tumeepushwa kwa sababu malaika wako kazini.
Sio kwa nini amesema hivyo.
Maybe ana maana nyingine, ungemuuliza sasa. Muulize ulikuwa unamaanisha nini? Kama una namba yake mpigie simu. Muulize, what did you mean? Akuongezee matango pori yake. Kwa hiyo it's so important to understand kwamba Tulikuwa wapi mpaka tumekuja na angels tena?